Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji vipindi vyetu vitendo vya tiba, nimekufululizia video mfululizo au video clip mfululizo za ngaka. Yaani mi lengo na makusudio nataka na wewe huko uliko uweze kuijua ngaka. Umeona shina lake linakuwa hivi. Hili ndio shina. Umeona hapo ndio inakuwa namna hii na majani yake ndio hapa. Kwa mfano hii haijaliwaliwa sana na wadudu, haya majani yake hayajaliwaliwa sana na wadudu. Umeona? Haya majani yake hapa yako vizuri kabisa, haijaliwa na wadudu. Na haka ndio kadude kake katatambaa mpaka juu kwenye mti. Hapa nilikuwa nimepanda karibia na mti huu hapo, lakini ulikatwa. Sawa? Lakini baadaye itapanda itakuja mpaka huku kwenye mti wanaita mkuyu, ambao ni tiba nzuri sana kwa wale wenye kusumbuka na maradhi ya moyo pamoja na sickle cell. Unayesumbuka na maradhi ya moyo, moyo umekuwa mpana, una tundu, mjarabu wake ni mkuyu. Na wale wenye kusumbuka na matatizo ya sickle cell, sickle cell ya aina yoyote iliyoshindikana, hiyo ya Kiswahili, hiyo inasababishwa na mashetani, hiyo inasababishwa na uchawi, mjarabu wake ni mkuyu. Kwa hiyo ndio maana nikaipanda hapa karibu ili itatambalia kwenye mkuyu, japo mti wa kwanza wameshaukata. Sasa hii nani, hii ngaka kama mnavyofahamu ni tiba ya maradhi mengi, na hasa hasa maradhi ya Kiswahili. Umeona? Yaani uchawi, mashetani, mizimu, matatizo ya yale matatizo wanaita mamikuli, unaona? Umeona? Pamoja na yale matatizo ya vifunzo, matezi. Nikisema vifunzo, matezi, wanayofahamu sana ni watu wa Kigoma, Burundi, Kongo na kadhalika. Lakini kwa pamoja na Tabora na baadhi ya Wasukuma pia wanafahamu. Umeona? Lakini nikisema kwa Kiswahili ili ielezeke nani ifahamike vizuri, ni yale mambo ya vinasaba. Umeona? Yaani kwa mfano labda katika mababu au mabibi kuna ambaye aliyekuwa katika kikosi cha wenda usiku, bi maana alikuwa mwanga au alikuwa mchawi, akifariki vile vidude vile mashetani vya vilikuwa vinamtumikisha lazima vitatafuta nani katika ukoo ambaye anatakiwa akabidhiwe mikoba. Kwa kila atakayekuwa akitafutwa akiwa yuko vizuri, basi vinaweza kuwasababishia matatizo watu wengi, mara wanalala wanaota hivi mara vile. Unaona? Ndio hayo mambo ya vitezi, mamizimu, mamikuli pamoja na nani na vifunzo. Mikuli pia ni si watu watundu sana. Hawa China wanga.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako?
Yaani
Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
unabebeshwa mkuli mgongoni, yani unakuwa kama vile umebeba kilo kadhaa. Sasa kwa yeyote ambaye anahisi amebebeshwa kitu au kuna kitu kinatembea mwilini mwake, na kuelekeza njia nyepesi. Chukua nani hii ngaka. Umeona? Unga wake chukua, alafu chukua pamoja na halititi. Kisha chukua halititi, chukua halmar, chukua na ile inaitwa kisaka uchawi. Vichanganye vizuri, ukishavichanganya vizuri, kwa unatumia kuchukua pinchi mchanganyo ule, yani ngaka, halmar, halititi na kisaka uchawi. Ukishavichanganya unakuwa unachota kwa pinchi, alafu unabugia usiku wakati wa kulala. Asubuhi ukiamka unakoga, ingine unachanganya mafuta unajipaka. Ukifanya hivyo hayo makolokolo yote yanaondoka. Hiyo ndio ajabu ya Rahmani. Yaani vikolokolo vyote vilikuwa vinakutatiza. Lakini usitumie nyingi, ukitumia nyingi ima utahalisha sana au utatapika sana. Kwa hiyo tumia pinchi, yani unachota kwa vidole viwili kama hivi tap, alafu ndio unatumia kuweka mdomoni, unabugia, unameza. Unafanya hivyo asubuhi kama utaweza na jioni, lakini bora zaidi usiku wakati wa kulala ndio unatumia hivyo. Kwa kuoga mara nyingi tumia kukoga asubuhi alafu na kujipaka katika mafuta.
Kwa wale ambao mnatatizika na hivyo vikorokoro ambavyo vinakuwa vinatembea tembea katika mwili, ukitumia njia hiyo, utastaajabu sana sana sana. Pia hii ngaka kuna dawa tumeitayarisha tukaichanganyia, tunaita msafisho, ambao kazi yake pia inasafisha makorokoro ambayo yanakuwa yanamtatiza mtu, yanamsumbua kwelikweli. Mtu anakaa hivi anaumwa, mara ameenda hospitali amepimwa kutokana na malaria, akitumia dozi, akimaliza tu akienda kupimwa tena anaambiwa na UTI, anatumia dozi, akimaliza tena akienda kupimwa anaambiwa na typhoid, anachukua dozi anatumia, akimaliza anaambiwa ugonjwa mwingine. Kwa hiyo matatizo ya namna hiyo akitumia ngaka kwa mfumo huu pia inaondosha. Na vile vile kuna siku zijazo nitaelekeza namna ya kupiga bomba. Kwa sisi watu wa Kigoma tunaita mwino au chinirwa. Umeona? Kupiga bomba kwa Kiarabu wanaita hukuna. Yaani bimaana unachukua dawa kwa mfumo wa yale manani, yale kuna vidude fulani viko kama kitenesi vya plastiki ambao China wamevitengeneza, wanaita mpira. Kwa hiyo kifinya hivi, ukiweka kwenye ile dawa iliyotayarisha, kinafyonza ile dawa afu naenda uani una presi sehemu ya haja kubwa, ile dawa inaingia ndani. Kisha ingia ndani itaenda kutoa takataka zote zilizogandamana. Kwa sababu wewe jiulize, unakula chakula kutwa mara tatu, lakini kwa siku ima utaenda nani choo kikubwa mara moja, au utaenda baada ya siku mbili, au utaenda baada ya siku tatu, au wengine wanapiga mpaka wiki zaidi hawaendi choo. Sasa kile ule uchafu ule ambao unaobaki mwilini, unajua unafanya kazi gani? Ule ndio unasababisha upate matatizo ya maganzi, matatizo ya vichomi, matatizo ya mwili kukosa nguvu, kulegea, uchovu, ulegevu. Yaani matatizo mengi yanasababishwa na ule uchafu ambao umegandamana katika njia ya haja kubwa, umeona, ambao hautoki mwilini. Kwa hiyo ukitumia hiyo njia ya kupiga bomba, inaenda na kutoa vikolokolo vyote, uchafu wote unatoka. Uchafu wote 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 unatoka. Sababu uchafu wote ukishatoka, wewe mwenyewe unakuwa mwepesi. Ukishakuwa mwepesi na mambo yako yanaenda vizuri kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo nakushaurini na kusisitizeni kwamba mtumie ngaka. Mtumie ngaka kwa njia hiyo. Bimaana kwa yeyote alikuwa anatatizika na maradhi hayo ya nani ya kutokupata choo vizuri, akitumia njia hiyo choo atapata vizuri na uchafu wote utatoka, utaisha. Yaani hiyo ndio uhalisia. Choo atapata vizuri na uchafu wote utatoka, utaisha. Kwa hiyo kwa kufikia hapa, na simu naona zimezidi, niko nakaa napigiwa pigiwa. Ngoja niishie hapa kwa upande wa hili somo. Tutaendelea katika video clip zingine na katika masomo mengine ya dawa nyingine mbalimbali. Kwa hiyo kwa kufikia hapa ni kwa wageni, wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.